Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Naitwa Maria Alphonse. Ungana nami katika uchambuzi wa magazeti hapa Poncian TV ili tuweze kujua ni vichwa gani vya habari ambavyo vimeweza kupewa vipaumbele kabisa katika magazeti ambayo nipo nayo leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2023. Magazeti ambayo nipo nayo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, nipo na gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, nipo na gazeti la Habari Leo, nipo na gazeti la Uhuru, nipo na gazeti la Wamachinga, nipo na gazeti la Jamvi la Habari, nipo na gazeti la Sports kwa upande wa michezo, lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo pia. Nikianza na gazeti la Mwananchi, ni habari gani ambazo zimeweza kuandikwa? Basi ungana nami mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye. Nikikamata gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kwamba pacha wanachuo wafa wakiogelea. Habari hiyo utaweza kuipata kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa namba 5. Nikijaribu kuigusia tu ni kwamba walikuwa wanasoma chuo cha mipango Mwanza, wafia katika ziwa Victoria, simanzi majonzi vya tawala wakiagwa chuoni, wazazi na wanafunzi wenzao wawazungumzia. Habari hiyo utaipata kwa undani kabisa katika ukurasa namba 5. Lakini pia korti yaruhusu DC kumpinga Samia. Habari utaipata ukurasa namba 2. Lakini pia masilahi vitendea kazi polisi kuongezwa. Habari hiyo utaipata ukurasa namba 4. Sifa sita za mwalimu wa dunia ya sasa. Pata nakala yako uweze kupata habari zote hizo. Lakini pia Nimrod Mkono azikwa akiacha kumbukumbu. Habari hii utaipata kwa undani kabisa katika ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine ni kwamba makanisa ya paza sauti kilio cha kodi kubwa. Habari hii utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa ambayo inaandikwa hapa ni pamoja na kibano nyumba za ibada chaja. Kibano nyumba za ibada chaja. Habari utaipata ukurasa namba 2. Lakini pia unafuu maisha wananchi kushuka bei za vyakula. Habari utaipata ukurasa namba 3. Lakini pia mbunge ashauri mwendo kasi mabasi zaidi ya kilomita 80. Pata nakala yako uweze kupata habari zote hizo kutoka kwenye gazeti la Nipashe. Kotini madai kutumia silaha wizi wa simu. Pata nakala yako na uweze kupata habari hizi kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Nipashe, naomba niende kwenye gazeti la Majira ambapo habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni pamoja na Rais Samia andika historia umeme wa jua. Ni kwa kusainiwa mkataba wa kwanza kuzalisha umeme wa jua nchini, ni nchi ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki. Pata nakala yako uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi ukurasa namba 4. Lakini pia habari nyingine ni kwamba serikali yatoa agizo kwa halmashauri nchini. Pata nakala yako uweze kujua ni agizo gani ambalo limetolewa hili. Lakini pia wampokea DC kwa mabango ya madeni ya Luhaga Mpina. Pata nakala yako. Lakini pia habari picha inajaribu kumuonyesha hapa mzee ambaye ameshika bango linaloonyesha madeni ambalo linasomeka Mpina anatudharau sisi wanyonge, Mheshimiwa sikia kilio chetu. Mpina anatudharau sisi wanyonge, Mheshimiwa Rais sikia kilio chetu. Ni kati ya mabango ambayo yameweza kushikwa. Lakini pia ACT yatamani kiwanda kikubwa cha mbolea. Habari nyingine utaipata ukurasa namba 8. Lakini pia habari nyingine ni kwamba shauri la aliyeshtaki mawaziri la airishwa. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini pia Afrika Kusini kuchunguza tuhuma za silaha. Pata nakala yako uweze kupata habari namba 19. Lakini pia ajali ya ua ya jeruhi 16. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Na pale chini kabisa wameandika usajili wa taasisi ya dini wasitishwa, ni kwa kutoa mafundisho yenye mwelekeo wa kuhamasisha ushoga. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Nikiachana na gazeti la Majira, Habari Leo lenyewe limeandika megawatt 150 umeme jua zaja kwenye grid. Habari utaipata ukurasa namba 4.
Ni kwa awamu mbili, mkataba wa bilioni 275 wasainiwa. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa kwenye gazeti hili la Habari Leo ni pamoja na Tanzania yaimarisha ukaguzi mipaka Kenya na Burundi. Habari utaipata ukurasa namba 3. Lakini pia Mpango aonya madiwani njama kung'oa ma-DED. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini pia bilioni 27 kutumika vipaumbele polisi, askari 3117 kuajiriwa, wivu, tamaa, mapenzi vyaongeza makosa makubwa. Basi sawa, habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini pia Samia ahudhuria kuapishwa rais wa Nigeria. Pale habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amehudhuria kuapishwa kwa rais wa Nigeria, ambapo aliweza kuapishwa jana huko nchini Nigeria. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Nikikamata gazeti la Uhuru, habari kubwa ni kwamba serikali kumwaga ajira 3117. Habari utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru. Lakini pia zipo za polisi magereza, uhamiaji na zimamoto, lengo kuboresha utendaji wa kazi. Mambo ya ndani yaomba shilingi trilioni 1.2. Waziri Masauni anika mkakati kukabili uhalifu. Na mpata nakala yako uweze kupata habari hizi kwa kina zaidi. Lakini pia serikali yapata dawa kuondoa msongamano wa mabusu. Pata habari hii katika ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Bilioni 2 zatengwa ujenzi wa stendi mabasi ya kusini. Pata nakala yako. Lakini pia maagizo ya Chongolo kwa Bashe amesema nini? Pata nakala yako. Lakini pia Jokate akoleza moto wa afya Korogwe. Pata nakala yako na uweze kupata habari hii kuhusiana na Jokate kukoleza moto wa afya Korogwe. Utaipata katika ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Uhuru. Nikikamata gazeti la Wamachinga, habari kubwa ni kwamba rekodi mpya bandari Dar kufikia Mei mwaka huu imehudumia mashehena ya mizigo zaidi ya tani milioni 18 kutoka kwenye lengo la kuhudumia tani milioni 19.6 za mashehena. Kwa sasa upokeaji wa meli kubwa umeongezeka kwa kuhudumia meli zaidi ya 90 ndani ya mwezi mmoja. Lakini pia mkurugenzi Mrisho aongeza pia ni lazima kuwe na ushirikiano wa sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari nchini. Habari hii kwa kina kabisa utaipata ukurasa namba 2. Lakini pia bunge lapitisha shilingi trilioni 1.2 wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Dr. Mpango awataka viongozi serikali za mitaa kuzingatia mipaka ya majukumu yao. Habari utaipata ukurasa namba 2. Lakini pia habari ya bunge kupitisha shilingi trilioni 1.2 wizara ya mambo ya ndani na nchi, ya nchi. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Wakati pale juu kwenye gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ni kwamba kampuni za wazawa zaneemeshwa Nyamongo. Pata habari hiyo na uweze kupata habari hii kwa undani kabisa katika ukurasa namba 4. Lakini nikijaribu kugusia tu ni kwamba mgodi wa Barrick North Mara yalipa bilioni 270 kwa ajili ya kupatiwa huduma mbalimbali kutoka kwa kampuni 172. Kampuni hizo ni zile zinazomilikiwa na Watanzania ambao wanatoa huduma mbalimbali ndani ya mgodi huo. Mgodi wasisitiza ushirikiano wa dhati wanao kuwanufaisha kiuchumi kutoka katika vijiji 11 vinavyozunguka mgodi huo. Kwa hiyo pata nakala yako uweze kupata habari hii ukurasa namba 4. Lakini habari nyingine ni bandari ya Dar es Salaam yaandika rekodi mpya. Habari utaipata ukurasa namba 4. Lakini pia habari nyingine ni pamoja na Mpina atuhumiwa dhuluma ardhi Morogoro. Pata habari hii katika ukurasa namba 5 katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Kwa upande wa michezo, nikikamata gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandikwa kwamba Kocha Algar kuondoka na Mayele. Kocha Elga kuondoka na Mayele. Nabi ashtuka mtego anda mikakati. Pata habari hiyo uweze kujua kiunagaubaga ni nini kinaendelea. Lakini pia Simba yagawa barua kwa mastaa, ya wavamia ASEC, yafuata uwinga. Pata nakala yako uweze kupata habari hizi kwa kina zaidi. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Poncian TV. Naitwa Maria Alphonse, nikutakie wakati mwema. Thank you so much for your time and see you next time. Bye bye. Time.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.